Baada ya Harmonize kuweza kushare na sisi video zilizoonyesha namna ambavyo mapokezi yalikuwa makubwa DRC Congo kutokea Goma, ambapo alienda kwa ajili ya kufanya live performance kidogo kwa ajili ya kuwaburudisha watu ambao walikuwa pale. Unaambiwa mara baada pia story kuwa nyingi ya kwamba amejaza. Of course, tukaona pia Mwijaku akazungumzia kujaza kwake, tukaona pia Harmonize akaposti baadhi ya video ambazo zilikuwa ni za njiani, namna ambavyo alikuwa anaenda kule. Baba Levo leo ameambulia matusi mengi kidogo. Of course ni kwa sababu pia ameeleza namna ambavyo watu wengi walikuwa hawafahamu Harmonize kutojaza show ya Goma kule Kongo. Ametoa pia sababu zake. Niko tayari kuisogeza hii story kwa ajili yako. Najua kuna wale ambao ni mara yao ya kwanza wamepata nafasi ya kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe. Karibu sana HBTV. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja ni kuweke kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baba Levo anakuambia itoshe kusema hajajaza DRC. Achaneni na video ambazo mnaziona, video chache zinazorekodiwa pale watu wanapokuwa wamerundikana. Na itoshe kusema Blue Chawa nimeongea, hajajaza DRC. Waliokuwepo DRC nadhani wanatambua hili. Wana Has Billion kutokea Goma, Kongo, nyie ndio ambao mlikuwa pale na mnaweza mkatueleza ukweli. Natamani kuona comment zikimiminika nyingi hapo. Mtuambie kwa upande wenu mliona nini kwenye show, kwa sababu sisi tunachokitambua kutoka kwenye kauli ya Harmonize ni kwamba alijaza, na kwa kile tunachokitambua pia kutoka kwenye kauli ya Baba Levo anasema hakujaza. Kauli ya kwako mwana Has Billion ambao unatokea Goma ndo kauli sahihi zaidi tunayotegemea kuisikia. Alijaza ama hakujaza? Nimezisoma pia comment za wadau ambao wamejitokeza na kuweza kuandika jumbe zao mara baada ya Baba Levo kuzungumza hivi. Of course walio wengi wanamshambulia, wanasema tunayaona makasiriko yamekuwa ni mengi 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 sana. Kwa nini unakasirika? Mwenzako anafanya show, wewe unapiga mdomo. Nimeiona pia comment nyingine ambayo inasema tunachokitambua ni kwamba uwezo huo bado hana. Nimeiona pia comment nyingine inasema acha makasiriko, mwenzako anapambana. Of course comment zipo nyingi na nitaendelea kusogeza moja baada ya nyingine, lakini nahitaji kupata comment kutoka kwa watu wa Goma, DRC ya Congo. Tuambieni kwa njia ya comment na tutazisoma pia comment zenu namna ambavyo show ilikuwa.
Andaa mechi hii, na kama nilivyosema kwenye press conference iliyopita kwamba mechi itakuwa tarehe 18 saa 10 jioni Jumamosi ya kesho kutwa hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium. Naye Ali na naye Mbwana, lakini pia na wadhamini wetu ambao kwa namna fulani wametuwezesha au wanaendelea kutuwezesha kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya foundation yetu ambayo wenyewe hapa wakubwa watatueleza dhamira yao ya msimu huu. Sasa ningeanza na mdhamini mkongwe Bin Slum. Kwa niaba yake ndugu yangu, toa hapa kidogo godigodi, upige kidogo walau sekunde 30 60, na baadaye tuwakaribishe na sponsors wengine, kisha tutawaachia wenye kipute chao na baadaye tutafunga. Kama kutakuwa na maswali basi tutauliza ambayo yatahusiana na mechi ya Jumamosi.
Kasha post. Na muumizia huko huko, tunaanzia huko huko kwa wanawake. Kama ashatoa siri yake, wewe unapostije wanawake kwani? Mapema.
Kama kuna mtu ni mfuatiliaji wa soka la wanawake, ukiangalia kile kikosi unajua kabisa kwamba Ali hana timu, ndio maana anaogopa kuposti. Kwisha.
Mimi nitapost akina Lina kesho.
Swali lingine.
Aha.
Mimi naitwa Has_Billion. Kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wa Samatta, tunafanya vipi kuwasaidia vijana ambao wao wana uwezo wa kucheza tena sana, lakini hawapati nafasi ya kuonekana popote, na hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu? Swali la pili,
Ngoja tujibu la kwanza, tutasahau la wewe. Mimi nitajibu afu la pili utajibu wewe Samatta. Sawa?
Poa.
Kwa kawaida, yani sio formula, lakini kwa kawaida influencers ndio wanaweza kusababisha charity ikafana, yani ikachangamka. Tunatamani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi, waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya professional ya Samatta, tunataka proper football. Proper football. Umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hao watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Kwa hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanafuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, mnatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana Has_Billion ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika popote?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Umeelewa? Kwa hiyo wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swali la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, amesema atajibu. Samatta kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza kile ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni KondeBoy aliyekutaji juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia na wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema KondeBoy, alafu maKondeBoy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.